Unaitwa nani?
Amandi Serafini.
Sema vizuri.
Amandi Serafini.
Ulikuwa unaumwa wapi?
Mimi nilikuwa na magonjwa ya kupoteza fahamu na kuchanganyikiwa, na nimeambiwa na daktari nisikae sehemu na watu wengi. Nikikaa na sehemu na watu wengi nachanganyikiwa, lakini mimi nimeamua, nimekuja na nimefanyiwa maombi hapa, na naamini kabisa moja kwa moja nimepona.
Yaani uliambiwa na daktari usikae kwenye watu wengi. Na sasa leo umekaa kwa watu wengi.
Nimekaa kwa watu wengi na Sijachanganyikiwa.
Je, umechanganyikiwa? Umepona?
Nimepona.
Umekuwa ukichanganyikiwa kwa muda gani?
Kwa yani muda wote mpaka sasa hivi nimeumia hapa, nimeumia.
Miaka mingapi?
Miaka mingi tu, na mpaka nimeumia, na hapa tupo na vidonda. Juzi juzi nimeumia.
Unaanguka?
Na ugonjwa kuanguka.
Una ugonjwa wa kuanguka? Ulikuwa unaanguka.
Naanguka wakati mwingine nachanganyikiwa hata akili.
Unachanganyikiwa. Unakuwa kama mwenda wazimu.
Nakuwa kama mwenda wazimu.
Lakini umekuja kwa maombezi.
Nimekuja kwa maombezi.
Umekunywa maji.
Nimekunywa maji.
Na umepona.
Nimepona kwa jina la Yesu.
Papo kwa papo.
Papo kwa hapa yeye.
Unaambiaje wale watu wanachanganyikiwa?
Watu waje wapone hapa, hata waliokuwa wanatembea barabarani naamini wanapona wakija hapa. Kwa jina la Yesu wanapona. Hapa tunapona. Kwa jina la Yesu tunapona hapa, waje. Wasiogope kuja hapa.
Hey.
Waje hapa na wanapona. Nina imani hiyo kwa kupona kwao.
Unasikiaje?
Mimi naamini nimepona na ninaendelea kuwaleta watu.
Una mke?
Mimi sina mke. Mwanamke amenikimbia kwa sababu ya magonjwa niliyokuwa nayo.
Mwanamke alikimbia?
Kakimbia magonjwa.
Unataka tukupatie mwingine?
Mimi hapa naamini napona na ninapata mwanamke, kwa maana hapa nimeonyeshwa kwamba ninapona, na nikipona mwaka huu ninapata mwanamke na kaa naye kwa imani.
Sasa mimi nitakutafutia hapa hapa ndani, unasemaje?
Mimi ninatafuta kwa imani, naamini kabisa. Mimi mwenyewe mwanamke nilikuwa nakaa naye, Mungu mwenyewe nimemuuliza kwa maombi, ameniambia kwamba huyu sio mke wangu, na kweli nimemwacha kaondoka kwa 100,000 nimempa aondoke nayo.
Na watoto?
Watoto wakubwa sasa hivi wanakaa sehemu zao.
Kwa hivyo unataka mdogo mdogo, mkubwa mkubwa?
Mimi namtaka mwanamke mdogo mdogo mwenye imani ya Mungu.
Kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe chini ya mtume wa urejesho Peter Nyaga linakuletea ibada za kinabii na maombezi.
Jumatatu hii muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana.
Ibada maalumu ya kuvunja minyororo ya shetani.
Jumatano hii muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Ijumaa hii muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana.
Kama una pepo, magonjwa, minyororo ya kifo, kelele!
Katika jina la Yesu.
Je, umefungwa na minyororo na haujapata watoto? Je, wewe mama, mumeo amefungwa na minyororo ya nyumba ndogo? Je, umefungwa na minyororo ya majini na unaota ndoto mbaya? Je, umesoma na umefungwa na minyororo ya kukosa kazi? Je, biashara yako imefungwa na minyororo na haitoki? Je, wewe ni mwanafunzi umefungwa na minyororo na unafeli? Je, umeajiliwa miaka mingi na umefungwa na minyororo ukakosa kupanda cheo? Njoo ukutane na nabii wa kizazi kipya Peter Nyaga aliyepewa kipawa cha kutambua na kuona minyororo ya shetani maishani mwako.
Ratiba ya kuonana na mtume na nabii Dr. Peter Nyaga ni kila siku ya
Jumatatu hii saa 12 kamili asubuhi hadi saa 4 kamili asubuhi. Jumatano hii muda ni kuanzia saa 12 kamili asubuhi hadi saa 4 kamili asubuhi. Haya ni maombi ya mtu mmoja mmoja. Ijumaa hii muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana. Haya ni maombi ya mtu mmoja mmoja. Jumapili hii muda ni kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili mchana.
Haya ni maombi ya mtu mmoja mmoja na unabii wa papo kwa papo. Hii ni kwa wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam. Kumbuka, ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, njoo upokee uponyaji wa papo kwa papo na unabii wa papo kwa papo. Ni kwa makanisa yote, dini zote, nyote mnakaribishwa.